Karibu katika mfululizo wa riwaya hii ya kusisimua Mpango Haramu, iliyotungwa naye Gwamaka Mwamasage Maestro na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Na hii ni sehemu ya 13. Na kuamini, mimi naitwa Jafari au Jefu, sio Abduli kama nilivyojitambulisha mwanzo. Jefu akasema ukweli. Unazingua Bobu. Kijeba akabadilika. Bado sijakupa habari kamili, nitakufahamisha ni vipi nimepata huu mzigo. Isingekuwa rahisi kuwapa taarifa zangu kamili. Ulikuwa mjadala ulioendelea ndani ya kuta za rumande kati ya Jefu na Kijeba. Ilivyokuwa ni kwamba walipofikishwa pale kituoni, japo walikuwa vijana wengi, lakini Kijeba alimnongoneza Jefu kwamba wasiachane nafasi hata kidogo, kwa kuwa alifahamu watapekuliwa. Na lengo lilikuwa kuingia na hayo madawa ya kulevya mle rumande, lakini pia kama wangepatikana nayo ilimaanisha kwamba kuna kesi kubwa ingezaliwa. Palikuwa na ulazima mkubwa wa kufanya kila linalowezekana wasipatikane na zile kete za unga wakati wa upekuzi. Hivyo alijitahidi kwa kila hali wakae kwa ukaribu sana. Hata wakati ambapo Jefu alijisahau, basi Kijeba alisogea yeye ili tu wabanane. Zoezi la upekuzi likaanza. Ndio wakati mgumu ambao walipiga sala zote kisitokee kitu wasichokitaka. Kijana mmoja baada ya mwingine alisogea mbele ya askari na kupekuliwa. Ilipokaribia zamu yao, Kijeba akatangulia kukaguliwa, akawaambiwa avue mkanda na sweta lake lenye kamba ya shingoni ili ikatwe na kuondolewa. Baada ya kukaguliwa, ikawa ni wakati wa kuikata kamba ya sweta. Kwa kuwa watuhumiwa walikuwa wengi, yule askari akamwambia akae pembeni ili wengine wapekuliwe, wakati yeye akikata kamba yake. Hapo hapo hakufanya ajizi, akakaa jirani na Jefu. Kisha Jefu akatoa mzigo wa madawa kulevya na kumpatia, akayafutika katika mifuko yake. Halafu akajifanya amefanikiwa kuchomoa kamba na kuivuta na kusogea mbele katika mstari wa wale waliokaguliwa tayari. Baada ya hapo Jefu akakaguliwa, halafu akafuata mwanamke wa Kijeba ambaye Jefu alikuja kumfahamu kwa jina la Habiba. Yeye alikaguliwa na askari wa kike, kwa hiyo askari hawakumpata na kitu chochote Jefu. Mzigo wa madawa ya kulevya uliendelea kubaki kwa Kijeba, ndiyo sababu hata mkuu wa kituo alipomuuliza yule askari, ikaonekana Jefu mbali na nguo zake za mwilini hakuwa na kitu kingine chochote. Safari ya kupitisha usiku mmoja ndani ya mahabusu hiyo ilianza rasmi, ikichagizwa na michapo ya hapa na pale. Sio Kijeba na Jefu tu waliopoteza usingizi sababu ya mazingira magumu ya rumande, bali mahabusu wote waliokuwemo humo hawakuweza kulala. Kila mmoja alipiga soga na mwenzake aliyefahamiana naye, japo kwa sauti ya chini iliwatosha wao tu, na wale wachache wasiofahamiana na yeyote ni aidha waliunga rafiki na wengine ama waliuchapa usingizi japo wa mang'amng'amu. Wakati huo ndio Jefu aliutumia kumpa mkanda mzima Kijeba juu ya namna alivyofika jijini Dar es Salaam yeye na rafiki yake Eli, na kilichotokea pamoja na mipango yake ijayo. Hali ya afya ya Eli iliimarika kwa kasi sana. Fahamu zilishamrejea baada ya kuwa nusu kaputi kwa masaa kadhaa ya tiba. Hakushangaa kuwa pale, maana alifikishwa hapo hospitalini akiwa na fahamu zake zote mpaka alipochomwa sindano za usingizi. Sasa alikuwa buheri kabisa, ingawa mara kadhaa alihisi maumivu katika bega lake ambalo lilichabangwa na mlengaji mwenye shabaha. Ni kwa bahati nzuri risasi haikumletea madhara makubwa. Ilipiga nyama tupu pasi na kugusa mfupa wa bega, hivyo hali yake ilitengamaa kwa haraka. Aliangaza macho huku na kule ndani ya wodi hii ya peke yake akihesabu kenchi za dari. Fikra mseto zikavinjari akilini mwake. Hakujua rafiki yake Jefu baada ya mkasa wa kaka kuona atakuwa wapi kwa sasa, wala hakuelewa kama huko mtaani wametangazwa kama majambazi. Kilichomshangaza ni kuja kuchukuliwa na polisi kisha kupigwa pingu katika mkono wake mmoja mzima na kingo moja ya kitanda. Kwa kosa gani? Hakupata jibu, wala hakuelewa baada ya kutoka hapo anakwenda wapi. Anarudi nyumbani Mbeya ama anabaki Dar?
Alifahamu asingeweza kuendelea na mpango wake wa kuzamia ughaibuni kwa kuwa hataweza peke yake. Katikati ya tafakuri, mara mlango wa wodi ulifunguliwa, akaingia daktari aliyekuwa anahudumia tangu alipowasili hospitalini hapo. Mara hii aliongozana na askari mmoja wa kike mwenye umri wa ujana wakati ya miaka 30 mpaka 35. Akapata mshtuko kidogo kabla akili hajatengamaa kuona ni jambo la kawaida hasa kwa mazingira ya tukio lilivyotokea. Alikumbuka pia waliomfikisha hapo ni polisi, hivyo lazima pangekuwa na miendelezo ya kipolisi. Oh, Eli, unaendeleaje sasa? Yule daktari akasema mara tu baada ya kuingia. Sijambo dokta, Mungu ni mwema, akajibu akajiweka sawa kitandani pale. Unajisikiaje sasa? Daktari akauliza tena. Maumivu kiasi tu. Daktari akamsogea na kumtazama eneo lenye jeraha kwa umakini. Kama damu haitoki tena hakuna tatizo. Utakuwa sawa muda si mrefu. Bahati nzuri mfupa haukujeruhiwa, akasema daktari yule kijana, halafu akaendelea. Huyu ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi, anaitwa Zainabu. Unaweza kumuita Inspector Zainabu. Nashukuru kumfahamu. Karibu afande, akajibu Eli akimkaribisha afande Zainabu ambaye alijibu kwa kutingisha kichwa tu. Atazungumza na wewe, ninamaanisha ataandika maelezo yako, naomba umpe ushirikiano, akaongeza daktari. Mara baada ya Eli kupokea maelekezo, daktari akatoka ndani ya wodi. Sasa wakabaki wao wawili pekee, Eli na Inspector Zainabu. Kama ulivyotambulishwa, naitwa Inspector Zainabu toka kituo cha kati. Kabla hatujaendelea na kufahamisha kwamba rafiki yako alishakamatwa, yuko kituo cha polisi tangu jana. Habari hii ilimfurahisha sana Eli. Tabasamu pana likamchanua usoni pake, akafanya ishara ya msalaba kwa imani yake. Hakufahamu uzito wa mambo yanayoendelea huko mtaani. Alifurahia kwamba jamaa yake amepatikana. Basi inspekta akaendelea, hivyo nitaomba ushirikiano wako. Ni ukweli pekee utakuwa kunasua katika kesi yenu hii kubwa ya ujambazi. Ni bahati nzuri hamkutumia silaha. Hii sentensi ikamnyong'onyeza kabisa Eli na kufifisha tabasamu lake. Majambazi? Sisi sio majambazi. Sijawahi kuiba hata mboga tu jikoni nyumbani kwa mama yangu. Ukweli pekee ndio utakuweka huru, akasema inspekta akiandika andika karatasi zake kwa maandalizi ya awali ili kuandika maelezo ya kijana. Ukweli upi dada? Kama wameweza kutengeneza kesi, haya maelezo yangu ni nini hasa kitatuokoa na hili sakata? Ndiyo maana kuna hatua mbalimbali za kesi, lengo ni kuitafuta haki. Kwa maelezo haya Eliabu akabaki amebung'aa tu. Safari ya ughaibuni inazidi kuzua mambo. Walahi nikinasuka kwenye haya majambo narudi nyumbani kwa mama yangu, akasema Eli akiinuka kitandani ili akae vizuri, tayari kuandikwa maelezo. Hata hivyo hakufanikiwa. Bega lilimchonyota kwa maumivu yaliyotokana na kukosa msawazo kwa kufungwa pingu mkono mmoja. Akarudi kujiegesha kitandani. Kidevu, madai yako hayaeleweki. Taarifa uliyoleta kwetu ni kwamba umevamiwa ofisini kwako na pesa nyingi zimeporwa. Hutaki tena tupeleke kesi mahakamani? Mkuu wa kituo aliongea. Naam afande, wewe unajua jinsi kesi zinavyopoteza muda na mimi huo muda sina. Kwa hiyo litakaje? Mkuu wa kituo akauliza. Mkuu, hawa watoto wadogo sana, wakiminywa watasema tu. Kuminywa kwa maana ipi ndugu? Kakazungu yeye wakati wote unapofika hapa kituo cha polisi huwa sio mzungumzaji. Huenda ni kwa sababu hakuwa na lengo sawa na Kidevu. Afande, wewe unafahamu namna zenu bwana. Unanifundisha kazi? Maelekezo ninayokupa ndio taratibu sahihi, akasema mkuu huyo wa kituo akitoa kitambaa chake cha mkononi na kuweka sawa pua zake ambazo zilionyesha dalili ya mafua. Kisha kusema hivyo, Kidevu akajinamia kama anitafuta namna ya kufanya. Juhudi zote zinagonga mwamba na anakwenda kupoteza pesa zake. Ugumu wa jambo ulikuja tu kwa sababu uongozi wa sasa wa kituo hicho ulibadilishwa. Pengine ungekuwepo ule aliouzoea, mambo yangekwenda kwa urahisi. Akatafakari kwa kina, kuna wazo likampitia kidogo. Akafikiri akiwa aliweza kuwamudu viongozi waliopita, itashindikana vipi kwa huyu afisa wa sasa? Lakini ili kufanikisha hili ilikuwa lazima aseme ukweli na kwamba vijana hawakuwa majambazi.
Kama hawakuwa majambazi, lazima aseme sababu nyingine iliyopelekea haya. Hakujipanga vya kutosha kudanganya, ingezua mashaka. Changamoto ni changamoto kwa kuwa haya mambo huwa hayaendi kienyeji. Ilikuwa lazima awepo mtu wa kati anayewakutanisha yeye na afisa huyo mgeni ambaye anawafahamu watu wote wawili. Isingekuwa rahisi wao tu wakaelewana. Ni biashara iliyohitaji kiwango kikubwa cha imani kwa kila mmoja wao. Ingekuwaje kama angeanika ukweli halafu ikawa ndio anajiharibia tu, halafu ASP Kazaura akatumia mwanya huo kumvuruga ili aoshe nyota kazini? Patamu hapo Kidevu, chagua kupoteza pesa ama kupambana. Nafsi yake ikamwambia ndani, nitapambana. Siku zote kuna namna zaidi ya moja katika kutatua changamoto. Akajijibu kisha akashusha pumzi ndefu. Naona hili swala niliache hapa, sina nia ya kuendelea na madai yangu. Hatimaye Kidevu akasema, hayo huwa yanasemwa mahakamani. Kwa nini usisubiri ukasema huko? Maana nyinyi jinsi mlivyo, unaweza kutoka hapa ukaenda kulalamika kwa watawala kwamba hujatendewa haki. ASP Kazaura akamwambia Kidevu kwa mara ya kwanza alikutana na mkuu wa kituo kisiki. Hachomoki kwa namna yoyote. Utaandika maelezo yako utakayoweka sahihi kukubali kuachana na madai yako, na sisi hatutakuwa na namna zaidi ya kuachia huru hawa vijana waondoke zao. Afande Kazaura akaongeza. Huu nao ukawa mtihani mwingine kwa Kidevu. Kijasho chembamba kikamshuka, lakini hakuwa na namna zaidi ya kutii matakwa ya ASP Kazaura. Naam, tuweke kituo sehemu hii ya 13. Je, kipi kitaendelea sehemu ya 14? Riwaya hii ya kusisimua Mpango Haramu iliyotungwa naye Gwamaka Mwamasage Maestro na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Nikutakie ufuatiliaji mwema.